Watu watunze amani. Bila ya amani hatuwezi tukasali. Bila ya amani wagonjwa hawatotembelewa. Bila ya amani wagonjwa hawatopata dawa. Bila ya amani familia zitasambaratika. Bila ya amani haitotekelezwa mikataba wala hayatotimia maagano. Bila amani utafutaji wa riziki hauwi ni mwepesi. Pasipokuwa na amani huenda wakaingia wanawake katika ujane. Bila amani huenda wakaingia watoto katika uyatima. Bila amani huenda zikaporwa stahiki na mali za watu wengine. Kwa hiyo kuna haja zaidi tuzungumzie amani. Iwe ni mchango wetu sisi ahlu sunnati salafiyun katika jamii zetu hizi na daula yetu hii, kwa maana sisi tumetoa wetu mchango kuwakumbusha Waislamu kwa mapote yao yote na madhehebu zao zote na kila raia halali kwamba amani ni kitu kikubwa, ni taji latakiwa lienziwe.